Kwingineko ni kwamba Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu hii leo Jumatano inatarajiwa kuanza kusikiliza kesi iliyowasilishwa na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo inayoituhumu Rwanda kwa kukiuka haki za binadamu katika eneo la mashariki mwa DRC ambalo limekumbwa na vita. Kesi hiyo inatarajiwa kusikilizwa kwa siku mbili mfululizo. Skola Kisanga na taarifa zaidi.
Mnamo Agosti 21 mwaka 2023, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilifungua maombi dhidi ya nchi ya Rwanda ikidai ukiukwaji wa haki kwa nchi nyingine za Afrika chini ya kifungu kuhusu haki za binadamu na haki za watu, haki za wanawake na ustawi wa mtoto ACRWC, mkataba wa kimataifa kuhusu haki za kiraia na kisiasa yani ICCPR, na mkataba wa kimataifa kuhusu haki za kiuchumi, kijamii na kitamaduni ICESCR. Ukiukwaji unaodaiwa unahusiana na mgogoro wa silaha tangu mwaka 2021 katika sehemu ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kati ya vikosi vyake vya kijeshi na kundi la waasi la M23 linalodaiwa kuungwa mkono na Rwanda. Hata hivyo, Rwanda mara zote imekuwa ikikanusha madai hayo. Rwanda nayo inaishutumu Kongo kwa kuwa ilikuwa ikiwaunga mkono baadhi ya wale waliohusika na mauaji ya kimbari ya Rwanda mwaka 1994 ambao walitorokea ndani ya DR Congo. Kundi la M23 limechukua udhibiti wa maeneo mengi ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yenye utajiri wa madini tangu mwaka 2021. Katika malalamiko hayo DRC iliyowasilisha katika mahakama hiyo inasema mapigano eneo la mashariki yamesababisha mauaji ya halaiki, uvamizi wa maeneo kadhaa, uhamishwaji wa lazima wa watu 520,000, mlipuko wa magonjwa na pia uharibifu wa shule na kukosesha watoto 20,000 elimu. Pia wanalalamikia uharibifu wa miundombinu ya umeme, kilimo, nyumba na vituo vya afya. Wanadai Rwanda imekuwa ikilinda watu wanaoshukiwa kwa makosa makubwa ambao mahakama za kimataifa zimetoa hati za kukamatwa kwao. DRC imeiomba Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu iwajibishe Rwanda na kuamuru kuondolewa kwa vikosi, kusitisha msaada kwa M23 na kulipa fidia kwa watu walioathirika na vita. Kesi hii ya DRC dhidi ya Rwanda katika Mahakama ya Afrika ya Haki inakuja siku chache baada ya marais wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC kukutana jijini Dar es Salaam, Tanzania, kutafuta ufumbuzi wa mzozo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hata hivyo, bado mapigano yameendelea kuripotiwa hasa mashariki mwa DRC baada ya waasi wa M23 kutwaa mji wa Goma wiki mbili zilizopita.